Siku zote nimekueleza kimasomaso na tena kwa lugha ya wazi. Mshahara wako sikuombi wala sikupangii. Utakavyoitumia ni kwa hiari yako. Gharama zote za nyumba hii za ujua tu mfuko wangu.
Nitaurudisha mwisho wa mwezi ukiisha.
Huelewi.
Basi nieleweshe.
Huelewi kuwa mambo ngomani huishia hapo. Mimi nimekuja nyumbani mapema manake nimemwonea faraja mke wangu. Badala ya hata kunikaribisha, anazua mjadala ambao tulikwisha kuufunga. Si hata mgeni wa kupita upewa glasi ya maji au angalau kikombe cha chai kuonyesha hisani.
Bila shaka chai utapata mume wangu. Ni kwamba fikra zangu hazina utulivu. Mama ndiye huyo hospitalini na ninapungukiwa na hela.
Ni heri wewe sasa ndio unaanza kukopa. Mimi nina mkopo chungu nzima. Ninavaa vizuri na kujitwika tabasamu usoni, ilhali ndani ni viraka vitupu. Kama kitabu huweza kuficha yaliyomo, seuze binadamu.
Haya basi, nimekupata.
Haya basi naondoka sasa eh?
Ngoja, mara moja hii, si ungoje hata nikutengenezee kikombe cha chai.
Hapana. Nina miadi na jamaa mmoja ambaye tulisoma na yeye shule ya upili. Anaanzisha kampuni fulani na hivyo naenda kumsaidia na jambo fulani. Labda kutoka hapo ikiweza kutimia na nitaweza kukupiga jeki ya.
Mungu aifungue mlango hiyo ya heri eh?
Haya, tutaonana mke wangu eh?
Haya.
Haya.